Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika channel yangu. Katika video yetu ya leo, ningependa kufanya vlog ambao nitaenda na familia yangu, my mom, mama yangu, sister yangu pamoja na wifi yangu na watoto tu kiasi, mtoto wa sister yangu na mtoto wa wifi yangu. Tutaelekea madukani kuangalia vitu vya nyumbani, yani vitu vya jikoni na vitu vya nyumbani tu kidogo kidogo. Mimi hapo Rukia nishavaa abaya langu na derha. Jamani, kuna joto. Unajua kwa Mombasa ni lazima uvae vitu ambavyo viko light light, so ndani nimevaa tu derha tu jepesi, alafu nikavaa na abaya langu ili jepesi. Mimi hapo, so tuanze na vlog yetu ya leo.
So that's me over there, my sister Husna and my sister-in-law Umi. We are heading out. So tunataka kutoka hivi, kumbe gari ilikuwa ina shida apparently. So tukaweza kutoka na gari tukachukua tuktuk but haina shida. So my sister-in-law ikabidi abaki kwa sababu yeye ana mtoto mchanga. Tukatoka mimi, mamangu, kazini yangu Hafsa and my niece Husna. Lakini tuktuk ina raha yake, ule upepo when it's riding and of course zile fujo za Afrika, of course hiyo ndo vibe ya Afrika. Tukaenda China Mall, the new mall hapo Kongowea. Mashallah, the new mall is giving, mashallah. I'm so proud of Africa. Is developing and growing. I love the way they built the China Mall. Like, mashallah, it's giving Arab vibes. Like the way they've built it, it's just giving the Dubai vibes. We just passed the entrance and tukafika hapo China Square Mall. We just entered like this, we just encountered with a lot of Christmas tree until they were even blocking the way. I don't know how they organized it, but they had to put them in a separate room because it was too much of the trees. And we just passed it, tukachukua gari hapo na my niece nikaanza kumsukuma sukuma hapo. And the way they've organized the things after passing the Christmas trees, the way they have cut it into section, mashallah, they have organized it very well. Like the first one, it's perfumes, candles, flowers, pot, yani wameweka vizuri. But then the prices, guys, oh my God, subhanallah, the prices are double expensive than in Europe. Yani bei zake jamani ni very, very expensive, just to be honest. Sometimes I do ask myself, how do these people, like Chinese people, European people who are opening these big shops, how do they calculate? Because African income, income ya Afrika ni ndogo sana, alafu bei jamani mnatugonga sana. The prices are so high. If you compare AliExpress and Alibaba, the prices in China Mall are super expensive. I think they're 3 times expensive than at their online shops. Anyway, we had to go upstairs. Kama unavyoona Bi Rukia anapenda simu sana, kaanza kujishibidiwa hapo. Akifika juu hapa ndio kuna sekta nyingine za mattresses, makochi, vitanda, mashallah vitu vyake ni vizuri, but hiyo bei jamanini, Allahu Akbar, 2 times expensive. Kama mimi Rukia najua nitachukua picha, nichukue tu design jamani, nende nikampelekee seremala huko, ni promote wale vijana ama wale mafundi wa kwetu Kenya, kuliko nilipe chungu nzima ya pesa, nilipe China Mall hapa, na najua quality yake sijui kama itakaa ama ni vipi. Lakini ukiwapeana huo fundi wa nje, unajua kuna mvula, unajua hichi kitanda chako ama kochi chako, kochi lako I mean, litadumu. So mashallah, the shop is well organized and they have plenty of things, but then the prices are super expensive. As you can see in the video or in our car, we didn't take a lot of things because the prices were expensive. Again, I will repeat it again. Then we had to go to Baobab. We paid. Then afterwards we went to the Baobab to have some Baobab drinks, but then it wasn't vibing. I didn't like the Baobab here. Tukatoka hapo tukaelekea Nyali Cinema, na hapa tayari ilikuwa gari ilishatengezeka, tukaja kuchukuliwa tukapelekwa Nyali Cinema cause tulikuwa tunasikia ubao, yani tulikuwa tunasikia njaa. So tukatoka China Mall tukaja Nyali Cinema. It was like 5 minutes with the car. I used to admire this place since I was a kid.
So we just came out from China Square and we just arrived at Nyali Big Square Restaurant.
Nilikuwa napenda kuja hii place. Alafu by that time unajua nilikuwa niko mdogo, so huwezi ku afford kuja Nyali Cinema kuangalia movie, kufanya bowling hapo kwa sababu ilikuwa ni bei. Lakini by this time alhamdulillah I can able to afford, but of course I don't have that interested. Sikuja kuangalia cinema, mimi nimekuja kula chakula, maana mimi na chakula ni kama chana na pete. I love eating food. Tukaletewa menu hapo mara moja, yani hapa kuchelewesha. Haya jamani, hapo sistangu Husna sijui alikuwa ameacha simu, sijui kapoteza, hebu nisikize.
Imagine we are at the Big Square.
And my sister just forgot her phone at Bobo place, the Nyali place. So she thought that she gave me her phone. So she was pissed off with me, thinking that I had her phone. I'm like, no, I don't have your phone. So lucky I called the number, the lady at the Bobo, oh my God, you barely get these people. Like, oh my God, you just forgot your phone. So my sister just rushed there to go and pick up her phone. So ilikuwa tumekaa hapa, sister yangu akaniambia, "Bado simu yangu." Nikamwambia, no, hapana, nimekupatia simu yako. Kaniambia basi nimeacha kwa gari, nikipiga kwenye gari haiendi. Uzuri mwanamke maskini ambaye alikuwa tumeenda kununua Baobab ndo ameshika hiyo simu. Alhamdulillah, ndo saizi anaenda huko kwenda kuchukua simu yake. Jamani, kumbe kuna watu wazuri hapa duniani, maana ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa tayari ashaichukua. Alhamdulillah, tumeipata. There she is. She just got her phone.
So hapo Bi Husna akapata simu yake, namuona ana smile, alhamdulillah. I was so happy for her. Then afterwards the food arrived, walituletea pizza. Unajua mimi nikifika nyumbani I'm not craving for pizza, hizi hamburger, kwa sababu Belgium I'm eating them. So nikiwa niko nyumbani Kenya, Afrika, I miss chakula cha kinyumbani.
Really hungry, huh?
But unajua ukitoka na Husna mamangu, pizza zao nzuri, pizza zao, nikamwambia sawa jamani, tujaribu. But of course the pizza was so good, but it's not my thing. But it was so good. Na nilikuwa niko na njaa, so ikabidi. Then afterwards tumemaliza kula, tukaenda juu kwa sababu they had the children playground. So Aisha, my niece, hapo namuona mwenye cha furahi, she's 1 year, and my cousin Hafsa wakacheza kama 30 minutes, then afterwards we headed home. So hii jamani ni siku ya pili, ilikuwa mizigo yangu ya Belgium ilikuwa imeshafika. Haya ni mizigo huwa yanatoka Ulaya from Belgium mpaka Kenya. So nikatoka na shemeji yangu na brother yangu Islam, tukaja kuchukua mizigo. Ilikuwa ni holiday, so duka lao lilikuwa wamefungwa, so hakukuwa na vijana kutusaidia, ikabidi sisi sote watatu tutoke tubebe, na mizigo ilikuwa mizito mpaka ikabidi nivue buibui, maana I was sweating. Anyway, we managed kubeba mizigo yote. Tulipofika nyumbani, alhamdulillah, tukapeana tu vijana wa mtaani, mashallah, wakatubebea mpaka flat yetu ya juu, kwa sababu tunaishi kwenye ghorofa, so it was so hard na tulikuwa tumechoka. Tukafika hapa nyumbani, mizigo yangu mashallah yamefika salama, hayajafunguliwa, everything was safe. Kama unavyoona jamani, watoto, familia, they were so happy, na mwenyewe na raha, wakiwa na raha na pia naona raha, na pia wakiwa na raha pia zile dua zao na shangwe watoto wakikupatia, na Mwenyezi Mungu pia anazidi kukufungulia. So baadaye masaa ya mchana nikatoka na mamangu na niece wangu Yusra, tukaenda Nawal Center kwenda tukununua vitu vichache vya nyumbani, kwa sababu there was some, yani kulikuwa na vitu vya miss kwa sababu we were expecting wageni. Nawal Center mashallah has been here for ages and mashallah the prices are so affordable. Yani mtu ambaye amefungua hii Nawal Center anajua situation ya nyumbani, ndio maana bei yake sio ghali, sio kama China Mall. China Mall jamani, kule wa chini labda wazungu ama watu wenye pesa zao, lakini Nawal Center mashallah it's worth the money and the quality is also good as well.
The second day, we just came with my mom at the Nawal Center to just grab some few things at home, because I just entered into the kitchen and I was just thinking like there was not a lot of things in the kitchen, so you know I'm a perfectionist, so that's why. Anyway, this is Nawal Center. Yusra, say hi.
Hi.
What's your name?
Hmm?
What is your name?
Yusra.
Yusra. Hey.
Mwisho kabisa tukaishilia tukaenda Bin Athman. Bin Athman is the most affordable, cheapest, and then the quality is always good. I cannot say anything bad about Bin Athman, but the only negative thing that I'll say with Bin Athman, the place is too small, it's so congested. Yani hata mtu anaweza kuangukiwa na kitu. Mashallah, they have a lot of customers. Why don't they expand this shop? Because it's not fair even to the customers. Yani watu wanamiminika. I don't know if there'll be one of my fan, anyone who will hear, who knows Bin Athman, kindly please, I'm requesting, just expand the shop, mashallah, because we love your shop. Anyway, tukanunua vitu kidogo hapo, we paid it, it was smoothly, and I hope you guys have enjoyed my vlog. And if you've enjoyed my vlog, please kindly do give this video a big thumbs up. Of course, subscribe and follow me on all my social media platforms. I use Rukia Laltia. And see you next time. Bye bye.